Na tunaiweka hii mteja ataanza na asilimia 20 kwa sababu pia yule mteja au mkulima anatakiwa awe na commitment, anataka na yeye kufanya hicho kitu. Kwa hiyo anaweka asilimia 20 na benki inaweza kuongeza. Lakini pia hii mikopo itaweza kulipwa mpaka kwa muda wa miezi 36, na kwa sababu benki ya NMB inapenda wakulima au inapenda kuendeleza kilimo, tuliona pia malipo yake, kwa sababu mikopo ya kilimo kina msimu. Kwa hiyo tumeweka marejesho yake yatawekwa kwa kuzingatia ile misimu ya kilimo. Tunaamini hizi zitakuwa ni habari njema kwa wakulima wa nchi hii na kwamba wataweza sasa kujipatia hizi zana za kilimo.
Haya ni mambo ya mwendelezo kwenye sekta yetu ya kilimo, kwa sababu tunaamini kabisa kilimo cha sasa bila kutumia utaalamu hakitakuwa kina tija kubwa.
We really thank Her Excellency Samia Suluhu Hassan and Minister Hussein Bashe to have enabled a pro-investor private sector environment in the agricultural business. This has seen Agricom over the past 3 years grow by 50% or more year on year. As NMB is, we are aligned with the agenda of 1030 to Tanzania, the Sustainable Development Goals which have been set for the country, and attempting to retrench the issue of food security as a net importing country.